Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya kuonekana kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamepanda ndege moja kuelekea Dodoma siku ya leo. Zuchu na Diamond Platnumz wamepanda ndege moja kuelekea Dodoma siku ya leo, na hii imewapa watu matumaini ya kwamba hawa watu kumbe inawezekana hawajaachana, bado wako pamoja, na huenda hata kama walikuwa na ugomvi basi ule ugomvi umeanza kusovika kwa sababu kiukweli imepita karibia sasa tunaelekea mwezi sasa. Mambo bado ni tafran, lakini kwa hiki ambacho kimeweza kutokea basi watu wanasema hawa watu inawezekana kweli yale mambo ambayo walikuwa wanayapitia sasa hivi yameanza kusovika. Kama huyu hapa anasema, oya wanangu, wamepanda ndege moja bwana. Akasema kwamba umenifanya nicheke kweli kweli. Akasema pia kwamba wanatufanya wajinga wapande ndege moja. Sema mmoja kaja na Rolls Royce ambaye ni Diamond, mwingine kaja na Range. Yawezekana Zuchu aliachwa njiani sababu ya wigi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema haya, njooni kwamba haya njooni na huku muone vicontent vyenu vya kuunga. Huyu akasema pia kwamba my only Zuchu, anasema who makes people take sleeping tablets. Yakasema pia kwamba wa star Zuchu ni mmoja tu. Yakasema kwamba kama Beyonce vile umependeza sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kumbe ndege moja na Simba. By the way, huyu amerudia comment nadhani kwa sababu alikuwa pia ameiandika kwamba kumbe ndege moja na Simba la masimba. Watu bwana walikuwa wako makini kweli kweli kuangalia. So amegundua hilo kwamba bwana Zuchu yuko chopa moja na Simba la masimba. Huyu akaja akasema pia kwamba my class lady, nakupenda sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba sio kawaida yake kuondoka hivi. Huyu akaja akasema mwamba yuko hapo nyuma. So watu kuna wengine ambao hawajajua bado kwamba yupo na Diamond Platnumz. Kwa kwamba hii pisi bwana simeenda na kwamba hii si ameenda nayo Diamond humo ndani. Yakasema pia kwamba wenye wivu hawatakosa cha kusema, na hii ni kwa kuwa umewazidi. Huyu akaja akasema hi cutie. Huyu akasema pia kwamba Allah akuzidishie kila raheli inshallah, Zuchu akulinda na husida za wanadamu, akuzidishie riziki, amen. Yakasema kwamba kama kitajiri fulani hivi, drug dealer hivi. Huyu akaja akasema kwamba dunia ya ajabu kweli. Anasema asingekuwa Diamond Platnumz kuanza kutoka na huyu na kumpa umaarufu, anasema sijui angekuwa Magomeni anauza maandazi na sambusa. Yakasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba ma security wote hao wapo kwa ajili ya kumprotect Queen. Anasema kwamba my humble and kind hearted Zuchu, simplicity, respect and humility pay a lot. Anasema kwamba keep on being strong, no retreat, no surrender. Anasema kwamba miss, we love you so much, keep on going, much love from the UK. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, anasema wacha we, nakupenda sana Zuchu, ndio. Yakasema kwamba the outfit is giving. Umependeza sana de la Bosi, Zuchu Longomba. Huyu akasema kwamba wenye wivu wajinyonge. Huyu akasema pia kwamba my Zuchu umenoga, kapendeza sana Zuchu. Hasa kwamba we love you so much. God bless you much. God bless you so much Zuchu. Akasema kwamba Zuchu leo umependeza sana my designer wa leo mshikilie. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba na umbea wangu wote, hiyo ilikuwa suruali imekatwa ila Zuchu bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu naipenda miguu yako leo umependeza sana Zuchu. Anasemaje? Zuchu claiming to be bossy.
Huyu akasema kwamba pesa za mwanaume Simba na Masimba Dangote wachie private jet. Yakaja akasema kwamba yupo na Diamond Platnumz wake, sasa ukiwa mbea usiwe mvivu. Yakasema kwamba anamshangaa na kuwa mvivu. Huyu akaja akasema kwamba kumbe ndege moja na Simba. Yakasema kwamba ndio awachani hao. Kwa sababu kwamba hapana, alienda mapema alafu Simba aka kujiwa trip ya pili. Yakasema kwamba kama ni trip ya pili, Onesimo kafikaje mapema Dodoma hadi amfungulie ZUCHU mlango wa gari? Anasema au ndio unataka kutuambia kuwa Onesimo alienda na ZUCHU alafu akarudi tena ili aende na DIAMOND? Huyu akaja akasema kwamba wamesafiri ndege moja hao. Kwa sababu kwamba sawa Esma tumekuelewa. Huyu akasema kwamba Mungu akupe baraka. Anasema kwamba Mungu akupe na baraka ya mtoto. Akasema pia kwamba ila sio na Simba. Sasa so huyu hapa anasema eti Mungu ampe baraka ya mtoto lakini sio na Simba. Akasema pia kwamba muepushe. Akasema kwamba sasa hivi bwana ni lazima wapeane gap maana ni bibi harusi mtarajiwa. Yakasema kwamba wako pamoja hata ndege wamepanda pamoja. Yakasema kwamba kweli huyu dada aolewe tu. Kwa sababu kwamba kwani lazima ama asipoolewa atakufa. Kwa sababu kwamba huo utarajiwa ndio gap lenyewe, na ndio maana kuna tamaduni hata hamuonani mpaka mkimaliza kufunga ndoa. Yakasema kwamba I am fan from Zimbabwe. I'm happy my queen is giving weight. Anasema kwamba showing that she is unbothered. Anasema kwamba she is just happy, love you my ZUCHU. So huyu hapa anasema kwamba ni shabiki kutoka Zimbabwe, lakini anampongeza ZUCHU kwamba licha maheka heka ambayo yapo, lakini ZUCHU haonyeshi kukonda, haonekani kupungua, bali anaongezeka mwili wake. So anasema hiyo inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo yuko unbothered, yani hangaiki na maneno wala hangaiki na matukio yanayomkuta.